Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, taallamu min ansabikum, jifundisheni kuzijua nasaba zenu, ma tasiluna bihi arhamakum, zile zitakazosababisha kuunga udugu wenu. Fa inna silata rahim, kwani hakika kuunga udugu, mahabbatu fi ahli, kunajenga mapenzi kwa watu, mathiratun fil mali, kunaongeza wigo wa kupata mali, mansaatu fil athari, pia kunaleta kuacha athari katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuhimiza juu ya kujifundisha kuzijua familia yetu. Kuna baadhi ya watu hawapendi kuzijua familia yao, hawapendi kujifundisha kuhusu familia. Haya ni makosa. Jifundishe kuijua familia yako ili upate kuunga udugu, na utakapounga udugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mambo yatatokea. Kwanza ni mapenzi baina yako. Watu katika familia watakujua, mapenzi yataongezeka baina yako wewe na ndugu zako. Lakini jambo la pili, hata wigo wa uchumi wako utapanuka, kwa sababu kama we ni mfanyibiashara, unafanya biashara, labda una teksi, una bodaboda, una duka, una kitu chochote, utapata wateja wengi ambao ni familia yako. Lakini hata kama ni mtu wa kuajiriwa, si utapata kazi kutoka kwa ndugu zako. Kwa hiyo hii itasababisha uchumi wako kukua, lakini pia itakutengeneza kuacha athari. Utakapokuwa duniani watu wengi watakujua katika familia, na utakapoondoka kwenda mbele ya haki utapata watu wengi wenye kukuswalia, wenye kukuombea dua, wenye kukusikitikia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujifundisha kuhusu familia zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuunganisha udugu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.